Niambie rafiki yangu.
Safi vipi?
Ah, si kwema lise.
Niambie.
Na matatizo kibao hapo unaponiona.
Matatizo?
Ndio.
Afu na wewe bwana. Matatizo kila mtu ana matatizo hapa mjini.
Bana nilipigiwa simu asubuhi.
Leo hii
Nikaambiwa kwamba mama yangu amefariki.
mamako amefariki.
Na hapa nilipo sina nauli ya kwenda mkoani Kigoma.
Ah, kwa hiyo nataka yaani nataka nikusaidie.
Unanisaidiaje rafiki yangu?
Yaani wewe mama yako amefariki, achana naye. Yaani sasa mama yako amefariki alafu unaanza kuhangaika wewe mjini hapa. Wewe umemwacha kule alafu kaja mjini kutafuta hela alafu tena unaanza kupambana na mtu amefariki mjini. Achana naye.
Sasa rafiki yangu, yule ujue ni mama yangu mzazi.
Baba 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 baba.
Ah, bwana vipi?
Vipi baba?
Safi za siku bwana.
Ah, see.
Ah, bwana sasa sikiliza, huyu jamaa anachoniambia bwana huyu. Yaani sijamuelewa eti mama yake amefariki kijijini bwana.
Kwanza tayari tu simuelewelewi, naona kama eh.
Jinsi alivyo eh.
Anasemaje kuhusu?
Eti mama yake amefariki. Sasa eti baada ya kuniambia mambo ya msingi ananiambia mama yake amefariki kijijini eti.
Ah. Sasa maisha yenyewe si unayaona haya.
Huyu.
Wewe unawezekana pengine sio kufa tu, maisha haya. Si unajua?
Alafu hata asijue kama Biblia imeandika hivi.
Eh.
Ataachana baba na mamake, ataambatana na mkewe. Sasa wewe ulivyomwacha mamako tu kijijini tayari umeshajitenga naye. Achana naye.
Hapo sasa mimi ndio unaponikoshaga wewe. Ah, see.
Yaani acha ndio jamaa
Sikia rafiki yangu
Ndugu yangu.
sijamuelewa yani.
nikwambie. Yule ni mama yangu mzazi.
Mimi nakusikia wewe, ongea vyote.
Badala mnipe ushauri au mnisaidie hata nauli niende, mnaniambia niachane naye.
Ah, bwana, huyu bwana tumleke ndai huyu sakuelewa. Huyu de.
Eh.
Ikalaga ba huyo.
Hamna kitu.
Mgakinu.
Ah. Eh, bwana. Ah, wacha tu hata nikupisha hata miwani. Eh. Jamaa. Sijali wala nini bwana, au sio?
Marafiki wengine bwana ni shida. Mama yangu nawaelezea tatizo la mama yangu amefariki. Alafu anaifanyia vituko vya namna hii. Ama kweli dunia. Ah, hatari sana.